Na amekuonekania. I'm Joseph Mungai ama Evangelist Mungai na nimeokoka, ninampenda Yesu. So ninataka kukupatia advice, nikuambie ya kuwa Mungu hatembei na idle minded people. God does not work with idle people. So you have to be very busy so that God can walk with you. Mungu haezi tembea na watu wavivu na Mungu haezi tembea na watu ambao hawataki kufanya kazi. Lazima ufanye kazi ndiyo Mungu aone kile unafanya afurahishwe na wewe. Hapo ndipo atatembea na wewe. Aliwakuta akina Petro wakivua samaki na walipokuwa usiku mzima hawajapata kitu, maandiko inasema ya kuwa Yesu akakutana na wao. Akawaambia, ingieni mpaka kilindini mkavue samaki. So wakaingia na wakavua samaki wengi. Hapo ndipo Yesu aliwaambia, nataka sasa niwafanye kuwa wavuvi wa watu. Kwa hivyo Mungu hawezi tembea na wewe kama hauko kwa kazi. Ile kazi unafanya ndiyo atakuja akubadilishie maisha kwa hiyo kazi. Mungu hatakubadilishia maisha ukiwa kwa nyumba umelala, atakubadilishia maisha ukiwa umeenda kutafuta kitu ya kufanya. Huko ndiko utakutana na Mungu na ndiko atabadilishia maisha yako. Ukiangalia pia Daudi, wakati anataka kwenda kumwagiliwa mafuta, Samueli alienda kwa Yese, akakuta ndugu zake wamekaa huko hawana kazi ya kufanya. Alipokuwa anataka kuwamwagilia mafuta wote, mafuta ilikataa. Akauliza kuna kijana mwingine? Ndio akaambiwa kuna kijana kadogo sana lakini kako kwenye malisho, kanalisha mifugo ya baba. So akaambiwa muiteni huyo akuje. So when you want God to walk with you, you have to work hard. Be a hard working person in your life and you will see how God will do great things in your life. Hata hautaamini. So wakaenda wakamchukua, akakuja na akamwagiliwa mafuta. Sasa Mungu anataka watu wenye wako busy. Also you can confirm with me Moses. Wakati Mungu anamuita Moses, alikuwa analisha kondoo za anko yake. Na hapo ndipo aliona kichaka kinawaka moto, akataka kukaribia asikie. Ndio Mungu akamwambia, vua viatu vyako, maana mahali umekanyanga ni mahali patakatifu. So Mungu aliongea na yeye na akamwambia, nataka nikutumie uende mpaka Israeli ukachukue hao watu, maana nimesikia kilio chao na nimeyaona mateso yao. So Moses hakutafutwa na Mungu akiwa idle, alitafutwa na Mungu akiwa kazini. Those people who are going to churches, you are praying a lot, spending your time fasting na hautaki kufanya kazi. Nataka nikuambia ya kuwa utafikisha miaka 30 na utafikisha miaka 40 bado ukiomba na huyo Mungu hatajibu. Wache ujinga wa kufikiria eti maombi yanaweza kuleta chakula kwa meza. Lazima uende ufanye kazi ili Mungu akutane na wewe. Kama hautafanya kazi, hata Bible imesema usikule. So ninawaonya wale vijana ambao wamemaliza shule na hawataki kufanya kazi, usifikirie hiyo certificate, hiyo diploma yako na degree zako zitakusaidia. Hakuna kitu itakusaidia hapo. Enda utafute ile kazi inaonekana kwa wakati huo, ukisubiri hiyo kazi ulisomea. Kama ulisomea udaktari, kwanza enda ukafanye ile inapatikana. Udaktari itakufuata huko mbele. Mungu atakutana na wewe wakati kwanza unafanya ile kazi ambayo uko nayo kwa saa hiyo. Hakuna mtu alijua Petro mwenye anashinda kwa bahari atakuja kuwa apostle.
Yeye alikuwa anavua samaki. Hata yeye hakujua destiny yake atakuja kuwa mtumishi wa Mungu na aishi maisha mazuri. Na hakuna mtu alijua kama Moses Mungu atamtumia aende akaokoe wana wa Israeli Misri. Hata wewe Mungu atakutumia ukifanya kazi. Uache hiyo mambo wanasiasa ambazo uko nazo, eti hautaki kufanya kazi, unataka kuomba kila wakati. Prayers cannot do everything in your life. You have to work hard so that God can also change your life and also can send your destiny helper. Destiny helper hatakuja ukiwa kwa nyumba. You have to go. Lazima utafute kazi ya kufanya. So nataka nikuonye ya kuwa never be idle. God does not work with idle-minded people. Always be busy, be busy, be busy and be busy. Mungu awabariki. Naweza follow BSG TV kwa Facebook unajiita Evangelist Mungai. Welcome, shalom. God bless you.